Sio kweli, sio kweli.
Haya haya, safari safari safari, haya haya.
Sasa niende wapi jamani?
Nenda uende wapi wapi bana? Uende wapi unapajua kwenda? Haya. Chukua na begi lako. Shika hili. Ah.
Wanifukuzia wapi mimi jamani, naenda wapi?
Wewe utajua mwene pa kwenda, shika naye. Haya.
Mume wangu usifanye hivyo bwana.
Wewe, hata mlango.
Nisamehe basi, nisamehe.
Nikusamee nini?
Nisamehe. Kwani mimi nimekosa nini?
Siwezi kukusamehe. Kosa hili haliwezi kurekebishika leo wala kesho. Wewe mnene sana ndio maana kuacha. Haya, kuwa mwembamba.
Mume wangu, mbona hivyo lakini nimekosea nini mimi?
Umeshindwa. Haya, nyanyuka, nyanyuka.
Mume wangu nisamehe mimi.
Kwa nyanyuka bana.
Kosea nini? Si unisamehe kama nimekukosea jamani.
Haya, nenda kwa askari rekebisha huko alafu nitakusamehe. Haya, nyanyuka. Nyanyuka. Simama.
Mbona yananichanganya
Shida yako mnene sana haya. Shika.
Mume wangu watoto.
Nikusamehe haya, nimekusamehe haya, kuwa mwembamba. Umeshindwa. Haya, nenda nyumbani.
Mume wangu watoto wangu.
Nenda bana.
Jamani.
Wewe. Kwa nini unang'ang'ania ududu? Kwa nini kung'ang'ania?
Nifanye hivyo.
kanitambulisha kufa
Dunia nzima hii ninao peke yangu.
kwa sababu ya mapenzi mnauana,
Haya. Twende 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 twende. Sitakunguni ndani. Haya.
najuta nyinyi kujuana,
Eh. King'ang'anizi tu. Nilikuwa mwenyewe. Mimi mwenyewe ndio naamua kukufukuza.
moyoni naumia,
Lazima.
hizo
Nimechoka. Kila siku ladha strawberry, ladha strawberry. Siku nyingine nabadilisha ladha vanilla.
najikuta na hatia, moyoni naumia, dhambi ya kuua.
Hapa sasa safi. Yule awala akija.
Sio kweli, anadanganya, anadai nampenda sana.
Ah, safi sana.
Sio kweli, anadanganya, naye hatujai kupendana.
Safi sana. Kumbe makosa kidogo tu unakimbilia huko.
Kweli anadanganya, anadai nampenda sana.
Kama huyu yeye ndo. Habari mheshimiwa.
Safi, karibu kae.
Sio kweli, anadanganya, hatujai kupendana.
Sitaki kukaa upande huo, usiniweke upande huo. Naomba kukaa huko.
Ah, kaa hapa.
Sio kweli, oh no, oh no, oh no, oh no.
Mke wangu. Hebu njoo toe jiko hapa, maana alokuja hapa sidhani kama yuko sawa.
Shemeji, toa jiko ile moshi. Nisikia vibaya jamani.
Vimeseji vya mapenzi ananitumia, haipiti nusu saa bila kunipigia, tena misi sauti yangu kuisikia.
Mwenyekiti, nimekuja kukusikiliza kwa udi na uvumba.
Bwana Nyau, nimekuita hapa,
Isije msaliti mana angekuwa na uwezo angenipa dunia.
mkeo amekuja kuleta malalamiko, umemtimua nyumbani.
Kwa mwenyekiti, alifukuja hapa huyu, hajakwambia sababu ya mimi kumtimua.
Sababu hajaniambia, inatakiwa wewe uniambie sababu nini mpaka umemtimua. Amesema amerudi umelewa, ndio maana umemtimua. Kwa hiyo haijulikani kisa kitu gani.
Ah, sasa mwenyekiti, wewe kwa akili yako kabisa unavyoniona hivi, unavyoniona juu mpaka chini. Hapa unaniona mimi nimelewa hivi? Unaona eh?
Sasa unaona unavyocheza cheza hapo. Simama hata dakika moja hapo kama utafika.
Ah, sema sijisikii vizuri. Lakini mimi sijalewa mwenyekiti. Mimi niko na akili zangu timamu.
Ah, wewe unanuka pombe bwana Nyau bwana.
Eh?
Unanuka pombe. Wewe usema hujalewa wewe.
Hauna utaalamu.
Unanuka pombe ndugu yangu. Kwa nini unafanya hivyo ndugu, haubadiliki? Eh? Yaani ofisini kule majalada amejaa kesi zako. Kwa nini?
Mwenyekiti, nisikilize kwanza. Ah, wanawake kuna muda unaweza kumtetea lakini yeye ndo ana makosa. Wewe hajakwambia huyu nimemfuma mimi huyu. Wewe hujamwambia nimekufuma? Sema.
Amekufumania
Kama unavyomjua mume wangu mwenyekiti, mimi sinaga hizo tabia. Yeye ndo kanywa kalewa, anakuja ananipiga.
Nyau, mimi nakujua wewe mkorofi ndugu yangu. Wewe juzi ulitaka kunipiga mimi hapo. Umeniona pale ukataka kunipiga. Kwa nini? Nakujua wewe mkorofi. Mbona mtoto wa watu mstaarabu huyu? Eh? Mtoto wa watu mstaarabu, wewe unakuja na hapo unaanza kumpiga, unamtimua, aende wapi? Eh?
Wewe mwenyekiti ungemjua huyu, usingemtetea namna hii. Mimi ningeomba mwenyekiti, kama wewe unaona huyu anafanya vitu sahihi, tubadilishe dakika mbili tu. Mimi nimchukue shemeji, wewe mchukue baki naye huyu. Niondoke.
Hapo sasa unanikosea.
Ah.
Hapo unanivunjia heshima.
Samahani, nilikuwa nataka nibadilishe ladha.
Nikwambie kitu, majumba yana siri kubwa. Ushaelewa? Kugombana kupo, lakini ndugu yangu wewe kila siku kesi za kwako kwa mwenyekiti kila siku, kwa nini? Eh? Hebu badilika.
Sawa.
Pombe hiyo haikufai, pombe.
Sawa. Na hata juzi pale nilivyotaka kukupiga, nilikuwa nakuona lakini nilikuwa nakuona kwa mbali vitoko hivi. Samahani mwenyekiti.
Bwana wewe ndugu yangu wewe badilika bwana.
Haya.
Mchukue mkeo nenda nyumbani, sameheaneni. Dada, msamee mumeo kwa alichokufanyia, mchukue mkeo nenda nyumbani bwana.
Mimi yangu nishamsamehe muda sana.
Ah, yeye amekusamehe. Najua wewe ndo umemkosea. Wewe najua ndo chanzo wewe.
Wewe unaacha kuniomba mimi msamaha? Unasema mimi nimekusamehe.
Akuombe msamaha kwa lipi?
Haya.
Nyau bwana, nyau, achana, hebu nuka.
Haya, nimekuelewa mkwe. Wewe unajifanya twende.
Nenda dada. Haya, wewe nenda. Atakacho kufanya chochote kinini nirudie.
Haya mwenyekiti, tunashukuru eh.
Haya sawa.
Haya, nimekusamehe mke wangu.
Haya, Mungu awabariki.
Haya, tangulia. Nimemsamehe mwenyekiti, mimi kiroho changu safi tu.
Haya, msamehe.
Haya. Haya mwenyekiti.
Haya, sawa sawa.
Karibu. Ah!
Upo?
Zita.
Niambie ndiza.
Jamani.
Shoga yangu unaosha vyombo. Muda wote ulikuwa wapi kuosha vyombo mpaka saa hizi?
Misho shoga yangu. Upo? Sina hata kiti shoga yangu, niingie tena ndani. Kaa hapa mamangu.
Una roho mbaya na wewe, hata kunipa kiti nikae, eti una kiti.
Jamani.
Ngoja nikae kwanza. Maana hey, nilichotoka nacho huko sijui. Ila shoga yangu unakaba.
Shoga yangu, mimi kama ninayo.
Nakujua wewe. Nakujua. Shoga yangu wewe kwa nyau nakujua.
Ndio mapenzi lakini.
Kakumbatia bomba la TV la chogo. Mimi mwenyewe hapa nikasome.
TV ya chogo ndo ni mwanamke au?
Ho, wewe uko wapi wewe? Uko hapa hapa mtaani kwetu hujui maana ya TV la chogo?
Nitajulia wapi mimi?
Wewe! Kwa nini mnafadhaika? Kwa nini mna mashaka mioni mwenu? Wewe unitazame miwani yangu kama ndimi nini? Mimi umenikuta wapi wakati nilikuwa ndani huko? Wewe unapenda sana kumfuatilia fuatilia shoga yako anakuletea umbea huyu.
Shoga yangu na tabia yako mbaya, hata kuniambia kama mumeo yupo ndani.
Ondoka hapa nitakupiga na tambareki. Wewe shoga yako sitaki kumuona hapa. Huyu mgombanishi kwenye ndoa za watu.
Hivi wewe una shida gani kwani? Hivi wewe mwanaume, unataka nikupende vipi? Ili kama mimi nakupenda. Wewe yaani kusimama na jua linawaka na wanawake hivi wewe.
Unatishia kujamba.
Hebu nipite huko malaya.
Sasa hivi omba mwacha nani aoshe?
Nioshe mwenyewe.
Nioshe mimi. Wewe hapo utaondoka hapa, umesikia?
Nyumba ndo hii shoga yangu.
Ndo hapa.
Ndo hapa. Ndo hapa hapa.
Gonga. Wewe.
Huyu hapa.
Sikilizeni kwanza jamani.
Sikiliza nini? Twende.
Ninakuja lakini sasa ngoja kwanza nivae.
Uvaa nini?
Sasa wewe unaona hivi, mimi utakunitia hivi jamani. Mke wangu, sikiliza kwanza. Sema. Umesikia? Sema nisikilize kwanza. Mimi si kwamba nimekuja huku kufanya nini ujinga. Huyu mdada huyu namdai.
Namdai.
Ana pesa yangu muda mrefu sana. Sasa nilifika hapa, kaniambia hivi, mimi najisikia uvivu kutoka nje, njoo ufuate pesa yako ndani.
Yaani hata aibu uone. Na mchana hivi mwangu kwani jua linawaka unazini kweli wewe?
Sikuzini.
Shemeji, madeni mpaka ndani shemeji yangu, ulishindwa kukaa hapo chini?
Mimi nimeona ndani hapa si mbali. Hapo umbali hamna, na mtu ukiona unafuata pesa yako unawaza umbali. Nikasema ngoja niingie huku. Nimeingia na nyinyi ndio mmekuja.
Kwa hiyo madeni humo unadai madeni. Shati mnatoana shati sio yaani shati ipo wazi humo ndani humo.
Hizi vurumai wewe ulivyokuwa unanivuta nilivaa tu huku ndani.
Shemeji wewe malaya.
Si hivyo jamani. Nisikilize usiku nijazia watu.
Sasa wewe simama, simama.
Utanijazia watu mke wangu.
Nakutia ngumi. Simama.
Basi. Basi.
Let's go.
Tuchukue basi ndala zangu.
Uliweka ndani? Tunaenda kumalizana nyumbani.
Wewe tunataka ndala zetu.
Beba ndala.
Tuchukue ndala.
Ah, kule. Wewe nakuta peleka wapi?
Unani wewe? Sio gani tunataka ndala zetu tuondoke.
Twende! Twende.
Wewe nani? Wewe acha simu. Ngoja kwanza bana.
Usiuone.
Wewe unajua nani ananipigia? Wewe mwanamke bwana una kelele wewe. Wewe, leta bana. Kwa simu ya kwako wewe.
Ngoja kwanza waniache bwana. Wewe simu inaita ya kwako inakuhusu.
Kwenda huko. Muone kwanza. Jegwa, mimi nimepitia mengi mpaka nimefika hapa. Yaani niko happy sana.
Kwani mapenzi ni nini? Mbona yananichanganya? Mzigo wa mapenzi sijui ni utuyama, na huruma yangu mimi ndo imeniponza jama. Oh, kwa wazazi wake kanitambulisha kufa kuzikana.
Mwenyewe mama kaweka kitu gani sasa leo? Ngoja kwanza, ngoja. Nini?
Utakuwaje?
Hicho kibovu hiki. Sasa hivi tu tayari yuko mbwi. Kaa kwanza chini hapo. Usinimixie. Wewe usinichanganyie mambo mimi hapa. Kaa chini. Kaa kwanza chini. Nakupasua na chupa. Ndio maana sipendi kutembea nawe kwa sababu gani? Wewe unaanza kulewa mapema. Kichwa kibovu hiki.
Maji topo ifakara huko.
King Pele, King Pele. King Pele, King Pele.
Maji topo ya.
Vipi mzee wa ulabu? Uko na bwana Nyau hapa.
Mwanetu misoksi.
Yaani saa 5 tu mmeshapendeza, saa 5 tu. Eh?
Kapendeza huyu, mi bado ndio kwanza nimefika.
Sawa sasa. Bwana Nyau, wewe mke wako si unamtafutaga, si ndio? Aya, pokea hii hapa kutoka kwa Kigogo. Mimi ndo kigogo wa kijiji. Mke wako nimemuona. Sumbuguru kule. Nimemuona mke wako yuko na mshikaji, unanisikiliza lakini?
Nakusikia.
Nimemuona mke wako yupo na mshikaji. Alafu mshikaji mwenyewe sasa sijui kama utamuweza. Mbavu, chuma mbavu ipo imejazia. Yupo bwana mshikaji kama Wahindi mtaani nakwambia wanatembea hivi. Kahona pyar he. Kumenuka huko baba.
Wewe umemuona wapi huyu bwana? Anakuaga na taarifa za uongo misoksi kwa sababu gani? Kaa kwanza wewe mbona kielele? Ngoja kwanza. Mke huyu wako. Kaa kwanza.
Shemeji kachukuliwa.
Kaa kwanza.
Shemeji kachukuliwa.
Kaa kwanza.
Hapa kazi ipo. Mke wako mimi kwa mke wako simjui.
Sikiliza kwanza, huyu tusipokee taarifa hizi kama vile tunamjua sana. Huyu bwana mimi namfahamu. Alishawahi kuniambia bwana, mke wako nimemuona sehemu anafanya michezo. Kweli mimi nimetoka hapa mpaka kule. Nimefika kule nimemuona mke wangu anacheza kikoba.
Mimi mwongo eh? Mimi ndo kigogo hapa kijijini hapa. Yaani kama upokee taarifa kutoka kwangu hamna atakaye kukupa taarifa. Mimi ndo kigogo hapa. Mke wako mimi namjua, jirani yangu pale, kapiga dela na mtandio. Yuko na mshikaji ameshikwa hivi. Hivi kai. Oya. Mwanangu wewe una kazi. Mali yako imeliwa.
Mbona kama leo umekaza leo kweli?
Huko nakuelekea kitu true, kitu kipo serious. Mimi ndo kigogo hapa kijijini hapa.
Twende.
Kama hujapokea taarifa kwangu hamna taarifa hapo.
Mama nani? Nifunikie hii hapa. Ngoja kwanza nikafanye fumanizi.
Tunarudi.
Twende, huyu tumuache kwanza, huyu atatuchelewesha bwana.
Sasa ndio mtamkuta kweli kwa mwendo. Twende.
Kwani mapenzi ni nini? Mbona yananichanganya? Mzigo wa mapenzi sijui ni utuyama, na huruma yangu mimi ndo imeniponza jama. Oh, kwa wazazi wake kanitambulisha kufa kuzikana. Kwa sababu ya mapenzi mnauana, yani hata najuta na nyinyi kujuana, anajikuta nati moyoni naumia, izambi yaku anajikuta nati moyoni naumia, Dhambi ya kuua sio kweli, anadanganya.